Akawa anakunywa pombe msahara wote, hata anaandikiwa nini deni kwa baa, akipata mshahara yote inaenda kwa baa, akawa hajiwezi.
Mm. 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 Kwa Mm.
Hata ninaona siku hizi kana mwili siku hizi kana mwili, angalia, kalikuwa kametokana hii mishipa huku huku, kikaona huku simo, kalikuwa na mashimo tupu.
Mm. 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 Mm.
Saa hizi naona kamekula kula vizuri.
Sasa amekula.
Ni vile sasa ameacha hiyo mambo wakati alipoenda rehab.
Na nikuulize, huyu mtoto wako after kumtoa rehabilitation ulimpeleka kanisani akaombewa?
Nilimpeleka hata huko kanisani,
Na uliambiwa nini huko kanisani?
Glory be to God.
Mm.
Glory be to God.
hata akiwa rehab
Mm.
Amen.
tulikuwa tunaenda kumwangalia, tunawaombea na hao watu wengine walikuweko huko.
Mm. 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 Na hapo ndio uliambiwa ya kwamba yule mama mdogo ndiye alimchawisha.
Hapo ndipo mwingine alitoa unabii akasema, na nikaambiwa atafunguliwa wote mpaka na huyo bibi.
Mm. Ya kwamba yule Mm. Na hata mimi nilikuwa nataka kukuambia ya kwamba hizi stori zote zenye unaona ni yule mama mdogo ndiye amefanya haya mambo yote, lakini sisi tutakusaidia. Sasa hivi unaishi wapi mama?
Mimi ninaishi mahali pengine kwenye ile ghetto, karumu kengine hapo, karumu moja, nyumba ni ya mabati.
Mm. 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 Na would you like for us tuone vile tunaweza kusaidia hizi vitu zote zirudi sawa, because najua kitu inaendelea pale kwa nyumba yako. Najua ya kwamba yule mama mdogo ndio mchawi pale, na yeye ndiye alichawisha huyu kwa sababu alijua ya
Mdogo
Hata msichana wangu hataki kuniona, ananiongeleshea kama hata sijui kama ni walika lake, hataki kuniona.
kwamba huyu ndio, yes. Mm. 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 Wow. Guys, hapa mm.
Na yule mkubwa pia naye pia huyo Kafue, sinasikia anaitwa Mama Kafue.
Mm. Mm. Yes.
Kafue naye hivyo tu anafanya kazi na kama hasaidiki, naye pia nakamwilika hiyo kashida tu, amekuwa mweusi na unaona sisi ni weupe, yeye ni mweusi ti, sijui amefanyaje.
Mm. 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 Hey. Guys, hapa mambo ni mengi, masaa ndio machache, na sisi tumejitahidi na tukasema ya kwamba we are going to help this family, tujue kama ni spiritual issues ndio tuweze kuingia pale.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Yes.
Tunajua ya kwamba mambo ni mengi actually guys, na jinsi ambavyo mnaona hapa hivi watu wamechoka, watu wako njaa hapa hivi because tumekuwa tukiongoja huu mamake Kafue na ametuambia ya kwamba ako karibu kufika almost 2 hours, ndio kama tumekaa tu hapa hivi na bado tuoni kama mnafika hapa hivi.
Yeah. 2 hours tumekaa.
So what will we do, bro?
Tumpe time.
Hmm?
Tumpe tu time kidogo tu.
Mm.
Najua tuko njaa but tumechoka, but tumpe tu time.
Mm. Yes.
Tumpe tu time. Najaribu hata kumpigia tena tuone kama hata anashika.
Hebu kupiga tena.
Mm.
Jaribu kumpigia tena. Uliza hata amefika wapi.
Yeah, so guys, wacha tuendelee tu kumuongoja because tunajua ya kwamba lazima tupate suluhisho ya hii kitu yote because sisi bado hatujaanza kazi yetu.
Yeah.
Sisi bado tunajua, tunajaribu kuangalia hii kesi ilianzia wapi na tujue vile ambavyo tutaimaliza, si ndio?
Bado. Na balance.
Because tuliwaambia kwamba tukienda kule Zanzibar na tuachane na hii kesi hapa hivi, mambo mengi inaweza fanyika.
Yeah.
Kwanza tudili na hii yenye iko hapa nyumbani na tujue jinsi ambavyo tutasaidiana hapa hivi and then juu umejua tukisaidiana hapa hivi ile mambo hata ya Bravo itakuwa imekisha, si ndio?
Yeah. Yeah. Itaisha.
Itakuwa imeisha. So guys, just be with us, just bear with us mzee. You will just have to bear with us because umesema haitwe na ameitwa, si ndio?
Ameitwa.
Yeah, umesema aitwe na ameitwa. So
Na sasa atafika saa ngapi? Unajua mimi nimekaa hapa sana, mimi ni mambo mingi sana nimewacha.
umeacha mambo mingi.
Nimewacha mambo mingi ambayo na ni lazima tunasikia zile simu nimepigiwa hapa kama zinakuja mfululizo.
Na umejua kama kuna kitu yenye huu mzee anakuanga nayo ni time. Ako na time hadi ya kututrack.
Hiyo tu.
Eh? Mzee ako na time.
Hiyo tu. Hiyo tu.
Unafikiria ni kina nani sasa? Unajua hata tunaweza kukaa hapa mjikute katika hali nyingine mbaya.
Baba, unaenda wapi baba?
Eh? Ati ninaenda wapi?
Unaenda wapi?
Unasema ninaenda wapi?
Unaenda kwa walika yangu maraya zako huko baba.
Mimi I'm not idle like you people.
Baba, unaenda kwa maraya yako sasa hii.
Sasa maraya gani?
Tumengoja mama, unaenda kwa maraya wako baba.
Hey.
Sasa unaniita maraya sasa wewe?
Baba, unaenda kwa maraya
Sasa hiyo ni ukweli.
Wewe
zako baba.
Ukweli.
Baba, ukoje mama baba.
unaniita maraya sasa kijana? Kijana nakuuliza unaniita maraya.
Baba, utakoja mama.
Si umesema unamngoja?
Unafikiria unajua ninaweza kukunyonga mimi?
Utakoja mama baba.
Ninaweza kukufanya mambo mabaya.
Baba, umesema tukoje mama, unaenda kwa maraya zako.
Nakuuliza.
Jesus.
Sasa naenda kwa maraya yangu gani? Mimi wewe sasa na wewe unakuja na mambo yako zote nini?
Mzee tulia, mzee tulia,
Yeah?
Tulia, tulia.
mzee tulia, mzee tulia.
Wachani na hiyo maneno.
Hey.
Mzee tulia, mzee tulia, mzee tulia,
Sasa tupa mawe.
Hey.
mzee tulia, mzee tulia,
Wewe umekuwa
Hey.
mzee tulia, mzee.
Hey, hey, hey.
Hebu mzee, si ulikuwa unasema mzee, si ulikuwa unasema tunaongoja mada.
Tulia, tulia, tulia tu tulia, huyu ni mamako. Huyu ni mamako. Hey.
ngoja mtu kama huyu ambaye anakuja kunirushia mawe
Kwa
Mbona tena
na
yaani unaingia tu na
unaenda?
kunigonga hapa
fujo.
Mbona tena unaenda?
mbele ya watoto.
Tulia tu. Eh? Huyu. Tulia tu.
Na msikuja kunitafuta.
Hey. Hey, hey, hey,
Si mambo ya kukuja
Unanisikia?
hey.
kukutafuta.
We
Usimchape.
Si tulifaa kuwa conversation.
Dennis, msirudi.
Sasa haki.
Sasa endeni na huyo mama yako na msikuja kunitafuta mimi.
Mzee, We were supposed to have
Sasa ulikuwa unamgoja.
Unakuja kuniletea Sasa unaona
Mzee.
Mama, utapata haki.
mimi ni mtu wa kugongwa na wamama.
Sikiza Deno, sikiza mtoto wako.
Eh? Unajua ninaweza kumfanya mambo mabaya sana hapa.
Utapata haki.
Hatujakuja hapa juu ya mambo mabaya
Hey,
Eh.
mzee. Tumekuja hapa to have conversation ili mtoto wako na
Mm.
hey,
bibi yako wapate their rights.
Sasa wakati ninataka kuwasaidia, sasa anakuja ananikujia na makelele hapa. Mimi ni mtu wa kukujiwa na makelele hapa
Okay.
hey,
Okay,
mimi?
hey.
Eh?
we are sorry about that. Lakini sasa nimeona hata amekunyorosha viboko.
Enda muongee na yeye. Sikiliza.
Oh.
Enda muongee na yeye na umwambie mimi siku zangu hata siteme yangu imate na wanawake.
Yaani mzee ameogopa, mzee ameogopa kiboko.
Eh,
Unasikia?
Eh?
Huyu ni mama mimi ni mbuzi nilitoa nikapeleka mahali kwao.
Huyu malaya.
Eh? Halafu anaweza kuinua nini anigonge.
Mahali nitakupiga.
Eh? Ati kwa sababu ako na kijana. Mimi naweza kuwamaliza hapa saa hii.
Mzee, tulia.
Umaliza nani?
Naweza kuwamaliza
Umaliza nani?
Hey, hey.
hapa saa hii.
Nimalize.
Jesus.
Nyinyi
Nimalize.
Wazee tulia, wazee tulia.
Hapana, hapana.
mnacheza na moto nyinyi.
Hali ya ganiwa, hali ya ganiwa.
Mama.
Eh?
Mzee, tulia. Just relax, just
Yale mambo nimeona
Sasa
relax.
yale mambo
unafikiria hii kitu gani
Ah,
nimeona ni
uko nayo?
mzee, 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 mzee.
Eh?
yale mambo nimeona ni mengi.
Hey.
Yale mambo nimeona huyu.
David,
Usichapwe, usichapwe, usichapwe.
Mama.
Mzee
Nyinyi
mzee, mzee. Si, tulikuwa tu have conversation.
sasa pelekeni mambo yenu na huko, na mimi sitaki kusikia.
We were
Huyu
Sasa si
supposed to have a conversation.
anastahili kupigwa huyu.
huyu ndio si wewe ndio unasaidia hawa wapate mali yao, basi wasaidie, na mimi nimeondoka.
Okay.
Mimi nimeenda,
Nenda ukiendanga.
mzee,
wacha niende. Si nimeambiwa niende kwa malaya zangu?
Mambo yako lakini niwaambie
Eh?
mzee, sasa ukienda hii maneno unachia nani?
shida zake,
Eh?
Mm.
huyu ndiye ameleta nyumba shida,
Hii si ni mambo yako hii.
Mambo gani?
hakuna mwingine.
Hii ni mambo yako hii.
Mambo haya ndio sasa
Ni wewe ndiye amekuletea shida zote.
Huyu ndiye ameleta shida zote.
mtoto na mama yake watulie, ndio wasaidike.
Hey.
Kwani mtoto
Eh?
Jesus.
Nyinyi ndio suluhisheni.
amekufanyaje? Si ungenipata mimi bibi yako?
Wakati mtasuluhisha mambo yenu, mtaniambia sawa sawa, eh?
Mama tulia.
Sikia.
Mama tulia, utapata haki.
Mtaniambia, lakini mjue there is
Sasa ulikuwa unamgoja ndio huyu.
Ungenipiga mimi bibi yako, achana na watoto wangu. Nilisema watoto wangu sitaki mchezo na watoto wangu.
mimi ndio nitakuwa suluhisho ya mwisho kwenu.
Nilifanya kazi kubwa ya kuomba. Huyu mtoto ha?
Msaada yenyu haiwezi kutoka mahali pengine, itatoka kwangu.
Mama.
Na wewe Mama Kafue, ujue vizuri sana, ujue vizuri sana, wewe hauna baraka ya hawa watoto, mimi ndio niko na baraka yao,
Inatoka kwa Mungu. Baraka za watoto wangu ziko na Mungu.
Hey.
sawa sawa.
Hey, ziko na Mungu.
Baraka za watoto wangu ziko na
Amen.
Mimi ndio niko na
Amen.
Mungu.
baraka yao.
Na watoto wangu ni wa
Amen.
Wanawake
Mungu.
Mm.
Watoto
hawabariki watoto,
Mm.
wangu ni wa Mungu.
Mm.
wazee ndio wanabariki watoto.
Achana na watoto wangu. Na usinipigie watoto tena.
Ndio ujue Mungu hakuangalii wewe,
Bibi yako amekuja.
Mungu aniangalie.
Bibi yako amekuja.
anaangalia mimi kama mzee.
Mungu anaangalia yule ambaye
Mimi
Bibi yako amekuja.
anaamini.
ndio kichwa ya nyumba.
Mama tulia mama.
Si kama wewe wa kusuguka suguka.
Bibi yako amekuja, simusikize jameni.
Mwanaume gani huyu?
Nimsikilize nini sasa? Huyu mnampatia hata fimbo anigonge nayo, alafu
Mwanaume gani huyu? Tabia zake hata hazieleweki.
Fimbo amekuja naye.
unaniambia
Tabia mbaya huyu mwanamke, mwanaume ana tabia mbaya sana.
Hey, hey. Hey.
unaona anajaribu kunigonga
Sasa nashika mtoto wangu apige.
Si fimbo amekuja
Ndio,
ati kwa
naye.
wacha nikwambie,
sababu
Mama, mama.
huyu
sasa walikuwa wamefikiria wakuje mkuje ndio
No.
Mama tutapata haki.
tukuje na nani?
Riaga, tusikubali aende.
Mimi ni simu imepigiwa.
usiende ulete hata Kafue ndio mkuje mnipige mimi.
Nitaleta hata Margaret na nitaleta hata Joyce.
Yeah? Endeni endeni, enda ulete huyo mchawi, hata wewe kama umekuwa mchawi pia.
Nitawaleta wote na Rose. Wote nitawaleta.
Okay, mzee, nikuulize swali, nikuulize swali.
Nitaleta mpaka na Rose. Wote nitawaleta.
Eh.
Umesema tu vizuri ya kwamba aite mama yake. Tumekuwa
Hey.
Sasa kama
tulikuwa tunakaa hapa tuna waste time.
Achana na yeye.
alikuwa anamuita akuja anipige
Ah?
Huyu hajielewi.
na alikuwa anamuita wakuja waniite malaya, si ananiambia ati naenda na rika na
Si okay.
Sasa ukiita si ni hivyo.
wasichana na rika kwa rika yake.
Si alikuona.
Amekupata kama anapiga
Hey.
Anakuona kwenye mtandao tabia zako.
mtoto wake. Ana uo,
Amekuona.
Na haya, na kijana naye amenikuta nikifanya nini, ndio aniambia ati ninaenda kwa malaya zangu.
si anajua tabia zako.
Anajua hiyo
Kwani
Tabia zako.
ni tabia yako.
wewe huyu kijana anajua umalaya ya mama yake,
Huyu ni nini? Unamsikilisha nini?
Baba tunakujua.
yeah?
Baba tunakujua.
Hey.
Eh, anajua umalaya ya mama yake kwa sababu sasa
Unajulikana mtandao wote unakujua.
Mtandao inakujua baba.
ananiambia ati naenda kwa malaya zangu, yeah?
Kwani mama yake ni malaya pia? Mama yake ni malaya ama?
Si yeye ndio,
Baba mama.
Anajua yeye.
siumuulize, kwani
Mm,
Leta hapo.
anaweza kujua ati ninaenda kwa malaya zangu namna gani?
mm,
Amenikuta na malaya ngapi?
Sasa kama nimesikia msichana wa mwisho alikuwa yule, alikuwa wa huyu.
Eh. Wewe unasikia wewe masikio yangu yako ina
Yuko msichana wangu baba.
Yule msichana nilikuwa nimeletewa na huyu ndio nilikuwa naye.
ndio ulifungua kiremba ndio uwe ukisikia maneno ya kwenda huko.
Nikafukua kirefu wote.
mm.
Sio ulikuwa na chako?
So, mzee sasa unaenda.
Sio ulikuwa na
Umesema
Mimi naenda, ninataka kuuacha
chako
hauwezi kubaliana.
hata mimi sijui
Kama uogopi, weka hiyo fimbo chini.
tabia nyeupe sio nilikuwa nayo.
ati kuogopa.
Hapana, hapana
Weka hiyo fimbo chini.
Hii si kitu ninaweza kutumia mimi.
baba.
Mm, mm,
Hii hata nikifanya hivi hakuna kitu mnaweza kunifanya
Leta ni
mm,
nyinyi. Niliwaambia hata mkuje watano na hata huyo mama,
mm,
hakuleta zako sasa hautatuletea shida.
there is nothing you can do to me.
mm.
Na hata ninaweza kuwanyorosha vizuri hata kofia yangu ikiwa kwa kichwa.
Eh, sasa hiyo ni kutunyorosha vizuri ama kutunyorosha vibaya?
Vizuri mpaka mnyoroke kama bahasha.
Eh, na sisi tunaweza kukunyorosha vibaya hadi upoteze Ah, mimi sijakuja hapa kupigana mzee.
Haya, si uendelee.
Mzee anataka vita.
Sijakuja hapa kupigana. Unaona? Sijakuja hapa kupigana.
Kuona ukisema unaweza kunyoroshana vibaya baba.
Mimi
Baba Kafue, nimekwambia ukitaka kuchapa Mimi ndio ulioa na ukatolea mahali, lakini si watoto wangu, na nimekukanya kuchapa watoto wangu, kupiga watoto
Mm. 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 Mm.
Heshimu mama, heshimu mama.
wangu sitaki,
Mm.
Wewe sasa wewe ndio si basi
sitaki watoto wangu, sitaki, sitaki watoto wangu wachipigwe.
Heshimu mamangu.
umwachie aondoke ndio nikunyoroshe.
Baba, heshimu mamangu. Heshimu mamangu baba.
Unataka
Mimi ulikuwa unapigwa na vita ndio uninyoroshe.
Nikushape kama unataka kushapa. Umetoka all the way kule umetoka ukuje uchapwe.
Ona hukuninyorosha.
Jesus Christ.
Eh?
Wewe
Ama
Kwani unataka
nawe unaonekanaje?
unataka ndio
mzee, mzee,
Nini nimeongeza?
unarusharusha mawe hapa kama wale watu
mzee.
Sasa nyingine,
wawezi.
Madhe tulia, madhe
nitachukua nyingine,
Eh?
tulia, madhe tulia, madhe tulia, madhe
nitachukua
Uchukue, tusiwacha achukue.
tulia, madhe tulia, madhe tulia.
nitampiga na mawe.
Tuende uchukue ile ya 9.
Mzee, unataka kunyorosha mama mbele ya mtoto wake.
We,
Mimi hakuna mtu ninataka kunyorosha, lakini yule ambaye anataka kunyoroshwa akuje atanyoroshwa.
na sisi
Akuje wapi?
David, unataka kunyoroshwa?
Mwenye anataka
Wapi?
Unataka kunyoroshwa?
Wacha
mwenye
mimi si niko
nikwambie,
anataka
hapa, mimi niko hapa.
unamuona huyu tabia ile amefanyia boma yangu ni tabia baya.
Mm, mm, mm,
Alinifukuza huyu kama nimetoka hospitali, akanifukuza.
mm, mm, mm,
Naenda tolewa hospitali, nikienda nyumbani namkuta na kama mwanamke kengine. Wewe
mm,
Kwani wewe ni swara ndio nikufukuze?
Si ulinifukuza kwako?
mm.
Unaongea maneno gani wewe?
Mwangalie. Eh?
Mzee, saa hii ndio
Swara ndio
Mwangalie.
mzee,
inafukuzagwa, ndio inashikwa
Ah, ah.
hii ndio kuongea.
Hii ndio kuongea sasa.
Ulinitorosha kwako.
Umempata akitaka
Ndio
Hii ndio kuongea.
kumaliza mtoto wako.
Eh,
unajua mimi ninashindwa sasa,
Ndio hii anapiga kelele.
ana nini huyu?
mnaongea mambo gani?
Mm?
Ati nilimfukuza, nilikufukuza kwani ulikuwa na
Kwani safari yako haiendi, unaenda ukizunguka, unazunguka nini?
Mm.
Eh?
Haukumfukuza.
nani?
Wewe hukumfukuza.
Nikamfukuza namna gani?
Basi anaishi wapi? Anaishi kwako kama hukumfukuza.
Sema yote.
Ati anaishi kwangu.
Eh.
Anaishi kwa wapi saa hii?
Hata hajui naishi wapi, hajui
Anaishi wapi?
Ngoja nikuulize wewe kijana.
naishi wapi.
Nikuulize, umeoa?
Yes. Na ni mimi.
Eh.
Mimi.
Mimi nini? Si uongee.
Anataka hata unasikia ni malaya.
Na kuuliza kama umeoa.
Eh,
Yeah?
Mimi
Haujaoa?
eh,
mimi story
Haujaoa, sema kama umeoa, nimekuuliza.
Yeye anajipanga, asiwe kama wewe.
mimi ni Gen Z.
eh,
Mimi ni
Anajipanga,
eh,
Wewe ni Gen Z.
Gen Z. Eh,
eh.
kuwa kama wewe.
Yeah?
yes.
Kwa hivyo haujaoa,
Anajipanga. Eh,
Eh, sijaoa.
basi
Mm,
eh,
hakuna kitu unaelewa.
mm,
eh, eh.
Kwa sababu hivyo ndio unaongea hapa, mnakuja na mama kama huyu mama nyanya yako,
Mwangalie.
mm.
mnakuja ati kujaribu kugonga mzee.
Mimi
Tumekuja na yeye.
Yeah?
sijakugonga, sijakuguza,
Sisi hatuja hey,
Mnakuja kujaribu kunigonga hapa
sijakuguza.
Tumekuja na yeye, lakini
ati na fimbo, ati mnamshikilia anigonge.
hatujakuguza.
si nyinyi ndio mmeniita?
Yeah?
Mlikuwa mnaniita nini?
Mimi nimekuita ama ni kijana yako amekuita?
Si nyinyi ndio mmeniita?
Ni mtoto yako amekuita, sio mimi.
Eh, nikakuta ukimpiga wewe.
Baba, sikiza mama.
Mm,
Umekosa watu wa kupiga, upige mtoto.
mm,
Eh, umekosa watu wa kupiga. Hakuna wanaume rika lako upigane na wao.
mm,
Baba, sikiza mama, usigonge mama.
Hakuna, hakuna, hakuna,
Gen Z ndio hawa wanataka kuniletea vita.
hakuna.
mm.
Eh, hawa ni majenzi.
Na wewe ukanigonga. Unajua kwanza, unajua umenigonga kiboko hapa wewe.
Mimi usinipige,
Mzee, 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 mzee,
Eh?
usinipige, si unasema
Mzee, mzee.
mzee, mzee.
ulinitolea mahali.
Hmm.
Eh?
Sasa hizo mbuzi
Piga mahali nitolea
Eh,
tatu yenye
mahali,
Eh,
ulitoa ndio inakupatia kiburi.
mwangalie. Eh?
nilitoa mbuzi
Mahali gani?
mbuzi tatu,
tatu.
Hmm?
Uliona mbuzi tatu zikipelekwa kwa huyu mama?
hata moja ilikuwa na ara.
Eh?
Uliona?
Sasa mbuzi tatu zenye ulitoa ndio inakupatia
Mm.
Najua lakini hata sikiona kwa
kiburi.
Mm.
tabia zake mbaya.
Wewe umetoa ngapi?
Ah, ulitolewa mbuzi ngapi?
Eh?
Wewe umetoa ngapi?
Muulize yeye ndiye anasema, yeye ndiye anajua.
Wewe umetoa ngapi hizo mbuzi?
Hmm?
Mimi siwezi toa mbuzi, ng'ombe.
Unaweza kutoa nini? Utoe wapi?
Hey,
Saa hii huko
Kwani unaona kama hawezi kupata?
Hii.
hata ngozi, hata kwato ya mbuzi, hata kwato ya nini uko nayo wewe?
Unaona kama hana chochote? Ai, unipigie watoto,
kwa tu.
Eh, kwato.
unipigie watoto.
Mm,
Eh?
Hata kwato
Hey.
Unipigie watoto nini?
uko nayo, wacha mbuzi yenyewe, hata mbuzi.
Mbona unapiga watoto?
Wachana na mahali, unipigie
Kwato uko nayo.
Wacha kuuliza swali mingi.
watoto. Woo! Mwanaume kunipigia watoto, nitatoa nguo zote.
Wacheni kuniwestia time.
Ah, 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 Madhe
Toa,
Nitazitoa,
tulia.
Hey,
nitazitoa zote, nitatoa.
utoe, kwani unafanya nini?
hey, hey, hey.
Madhe tulia, madhe
Wacha tulia,
Toa tu,
Tena niache,
tulia, madhe tulia, madhe tulia,
wacha tulia.
niache,
madhe tulia, madhe tulia,
toa,
Ama aende.
madhe tulia, madhe tulia, madhe tulia.
utoe.
Tulia, tulia, tulia,
niache tena.
Tulia madhe, madhe tulia, madhe tulia.
Nani amesemekana ametoa?
Eh?
Mzee,
tulia.
Eh?
mzee, tumekuja hapa tupate suluhisho. Hatuja hapa
Suluhisho sasa
Eh.
tupige kelele.
tutapata na hii kelele mnapiga hapa.
Suluhisho ni ya kuja kupiga mtoto wangu,
Hatujakuja hapa tupige kelele.
Eh.
kuja kupiga mtoto wangu.
Sasa mnataka tufanye aje?
Wakati ule mtoto alikuwa na shida, hakushughulika na yeye.
Hey, Jesus.
Mm,
Mtoto sasa ameona ameshakuwa
Leo ni leo.
Sasa wewe ndio
mwanaume, umekuja kumpiga, ufuje mahali pamebakia wewe.
mm, mm, mm.
wewe ndio umeshughulika na
Eh?
Na yeye ndiye alimroga.
yeye.
Yeye ndiye alimroga.
Nimeshughulika sana kwa sababu eh?
Sasa mimi ndio unaniweka kidole namna hivi.
Wewe tena mikono yote
Mm, mm,
Haya, haya,
nimekufanyia hivi,
mm,
haya, haya.
mwangalie na
mm,
Wewe hujui
kufanyia yote.
mm,
Hujui,
unacheza na nini wewe?
mm, mm, mm,
najua sana, hakuna mwingine najua, ni wewe tu, ni wewe tu nakujua.
Hajui, hajui, haujui.
Mm.
Sasa semeni vile mnataka tufanye,
mm,
Mm.
lakini I'm not going to waste any more time
mm,
Eh?
with this matters.
mm,
Tufanye nini? Si
Sawa sawa.
mm,
watoto ulikuwa unataka umpige, ulikuwa
Kama mnataka tukae tusuluhishe maneno, tukae hapa tusuluhishe maneno, lakini sio
mm, mm,
Eh!
mnipigie kelele hapa, mniwestie time.
Woo!
mm.
Mimi niko na mambo mingi sana ninataka kufanya.
Mambo gani haya hapa ya kupiga mtoto?
Uko na mambo gani? Uko na mambo gani?
Ati niko na mambo gani?
Kwa nini umekuja?
Unataka nikwambie uyafanye ama nini?
Eh?
Baba, tukae kikao.
Because hata ukikuwa na mambo sasa, hata ukienda useme umeenda, si bado tutajua mali huko.
Ulikuwa eh?
Mm.
Mtajua tu mfanye nini,
Tunajua unaenda kwa huyo msichana mdogo
Eh, huyo mdogo,
mfanye nini.
kinyangarika kidogo.
huyo mdogo.
Niangalika tu ndio
Mfanye nini?
Na tunakuja huko.
Wajukuu wake.
Tunakuja.
Mfanye nini?
We wacha aende.
Wenda, enda,
We enda mzee.
Mfanye
enda.
We enda. Na tunakuja huko.
Mwangalie
Kwani mtafanya nini?
Tunakuja huko.
Haya, mnifuate.
mwanaume,
Tunakuja, achana na yeye, madhe kuja. Achana na yeye akaende.
mwangalie mwanaume
Achana na yeye aende. Guys, hapa guys,
Na mzee ako na kiburi.
unajihesabu, unajihesabu.
Mzee ako na kiburi.
ha?
Wanaume wakihesabiwa, wewe unahesabiwa. Ai.
Madhe, sisi tuko hapa hivi. Na the main reason tuko hapa salama.
Ah, habari zenu. Ni mambo yamenichachia sasa. Nimekuta mtu ameshika mtoto wangu wapige. Hiyo mambo ndio imefanya nisikie roho yangu haina amani, na singekubali endelea kumpiga, na nilisema ya kwamba akitaka kupigana mimi ndiye alioa, anipige mimi, lakini asinipigie watoto. Sasa angalia, akishika huyu, wakati ule huyu alikuwa hajielewi, alikuwa hampigi. Sasa hizi anaona ni mwanaume, amshike ampige, avunje mahali pamepikia. Hiyo sitakubali, sikubali kabisa, hiyo sikubali. Hiyo sikubali.
So, yes.
Unajua, sisi tulikuwa watu wamekaa vizuri na nyumba yangu ilikuwa kubwa. Sasa huyu akaanza kuleta wanawake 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 hivyo, akija kujipendekeza kujipendekeza, mali yake yote ikachukuliwa na hawa wanawake. Tunakaa juu juu, hatuna mahali pa kukaa. Hivi sasa mahali napokaa nakaa kanyumba karumu moja hivi tu, karumu kamoja. Juzi tu ndio nilipewa na yule mama mwingine hapa, ndio alinipatia kitanda kile cha 3 ndio alinipatia hiyo, ndio amenipatia. Hata sijanunua mattress, nimeweka magunia hapo ndipo nalalia.
Jesus.
Shida mimi niko nazo nyingi sana, na ni kwa sababu yake vitu vyote vilichukuliwa na hawa wanawake, alafu aje anipigie mtoto. Woo!
Mother, tulia, mother.
Nipigie lingine.
Ndio yule Mother, sisi tunataka kuona kujua hii kitu ilianza aje until huyu mzee akaanza kuuza mali yako, kufanya nini hadi until akakufukuza.
Tulia tu, tulia tu, tulia tu.
Mimi wacha nikwambie, ilikuwa siku moja asubuhi, ilikuwa siku ya Sunday. Nikaamka asubuhi nikaenda kuangalia kuku. Tulikuwa na mahali tumeweka tukuku, kwenda kuangalia kuku, pakaja huyo Margaret, mke mwenzangu, yule bibi aliolewa mdogo, wakiwa na vijana wangapi? Wawili.
Wawili.
Wakanisalimia na mkono.
Yes.
Nilipowasalimia hivi, sikuelewa mimi niko wapi. Nikapoteza fahamu, nijikuta hospitali mimi sasa.
Yes.
Kuanzia hapo nyumba yangu sikurudi. Hapana, sikurudi tena, sijarudi.
Haujairudi kwa nyumba yako. Na hii wakati ilipata kama huyu kijana wako ako sawa ama alikuwa ashaanza kunywa pombe?
Hiyo wakati ule yeye alianza fujo za kushikana na huyo mwanamke, watoto ndio walibadilika. Huyo mtoto akawa anakunywa pombe msahara wote, hata anaandikiwa nini deni kwa baa, akipata msahara yote inaenda kwa baa, akawa hajiwezi.
Kwa baa.
Hata ninaona siku hizi kana mwili, siku hizi kana mwili, angalia, kalikuwa kametoka na hii mishipa huku huku, kikaona huku simo, kalikuwa na mashimo tupu. Saa hizi naona kamekula kula vizuri.
Sasa amekula.
Ni vile sasa ameacha hiyo mambo wakati alipoenda rehab.
Na nikuulize, huyu mtoto wako after kumtoa rehabilitation ulimpeleka kanisani akaombe?
Nilimpeleka hata huko kanisani,
Na uliambiwa nini?
Glory be to God. Glory be to God.
hata akiwa rehab tulikuwa tunaenda kumwangalia, tunawaombea na hawa watu wengine walikuweko huko.
Amen.
Na hapo ndio uliambiwa ya kwamba yule mama mdogo ndiye alimchawisha.
Hapa ndipo mwingine alitoa unabii akasema, na nikaambiwa watafunguliwa wote mpaka na huyo bibi.
Ya kwamba yule Na hata mimi nilikuwa nataka kukuambia ya kwamba hizi stori zote zenye unaona ni yule mama mdogo ndiye amefanya haya mambo yote, lakini sisi tutakusaidia. Sasa hivi unaishi wapi mama?
Mimi ninaishi mahali pengine kwenye ile ghetto, karumu kengine hapo, karumu moja, nyumba ni ya mabati.
Na would you like for us we tuone vile tunaweza kukusaidia hizi vitu zote zirudi sawa, because najua kitu inaendelea pale kwa nyumba yako. Najua ya kwamba yule mama mdogo ndio mchawi pale, na yeye ndiye alichawisha huyu kwa sababu alijua ya
Mdogo.
Hata msichana wangu hataki kuniona, ananiongeleshea kama hata sijui kama ni walika lake, hataki kuniona.
kwamba huyu ndio, yes. Wow. Guys, hapa
Na yule mkubwa pia naye pia huyo Kafue, sinasikia anaitwa Mama Kafue.
Yes.
Kafue naye hivyo tu, anafanya kazi na kama hasaidiki, naye pia na kamwili hiyo kashida tu, amekuwa mweusi na unaona sisi ni weupe, yeye ni mweusi ti, sijui amefanyaje.
Guys, hapa mambo ni mengi, masaa ndio machache, na sisi tumejitahidi na tukasema ya kwamba we are going to help this family, tujue kama ni spiritual issues ndio tuweze kuingia pale.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Yes.
Tunajua ya kwamba right now Baba Kafue najua ako na mambo yake hapa na pale, si ndio?
We scatter it.
Lakini sisi hatutaogopa, tutajitahidi jinsi ambavyo inatakikana. Na madhe, usiogope, we are going to stand with you. Deno,
Nimchape, Nisiogope ni mchawi ama ni aje?
Hapana, wewe tulia tu. We will see on whatever that we are going to do because najua a lot of things might happen on the way. Hata tunaweza kuwa hapa leo na maybe kesho upoteze hata mtoto wako. Yeah, that is a fact yenye tunaongea. Unaona? So you just be you. Utulie tu, we are going to work on this issue out. Tujue vile tutasaidia Dennis, tujue vile tutasaidia Kafue na tujue vile familia yako itarudi kuwa sawa, sio?
Itarudi kuwa sawa.
Na tujue jinsi ambavyo mali za mzee na zenyu zote zikuweze kurudi, si ndio?
Yeah.
Na tujue jinsi ambavyo tutasaidia hii familia. So guys, the only thing you can do guys right now, because mambo ni mengi, masaa ndio machache, the only thing you can just do, we are knowing the root cause of each and everything, si ndio?
Yeah.
Na tunajua ya kwamba tuta expose each and everything that needs to be exposed definitely. Whatever the stone that was turned and what that was unturned, we are going to turn them all. So the only thing that you can do right now guys, tukienda hapa pia tuombe kina Senior Dave pale Zanzibar waweze kumaliza mission yao vizuri, na kama tutapata wakati tukimalizana hii, we will join them together, si ndio?
Yes.
The only thing that you can do guys right now, just subscribe, like, share and comment. Till we meet again guys, we say bye bye.